Nigusie kidogo masuala ya mauaji yanayojitokeza tokeza. Watu wamepoteza dini sasa hivi, Mheshimiwa Rais. Wamepoteza dini, wamepoteza ucha Mungu, hawamuogopi Mungu tena, hawaogopi kitu chochote. Wanauana ovyo, mtu anamuua mtu mwingine, kisha baadaye anapata akili mbaya, anajiua na yeye. Alafu anakuwa na hakika kwamba hana neno yeye. Kuna ile rest in peace kwamba akitoka pale hakuna zake akhera, ajipunzikia tu, hakuna jambo lolote litakalokuwa limefuata. Sio kweli. Dini haitaki kuitoa nafsi, kuiua nafsi nyingine. Mwenyezi Mungu ameharimisha mtu kumuua mtu mwingine. Sikwambii kumuua, kumvunjia heshima mtu mwingine, dini haitaki. Yaani wewe ukajifanya, ukajitia usogora wa kuweza kumvunjia mtu mwingine heshima, dini haitaki. Sikwambii kumuua. Mtu anafikia mahala anamuua. Kuua nafsi ni katika al-kabair, ni katika dhambi kubwa ambazo zitawaangamiza watu wengi. Nasimama hapa kwa sababu nchi yetu inataka kuingia watu kujitoa katika dini. Hawana dini, hawana ucha Mungu, wanataka kuingia huko. Tusiwafuate watu wenye fikra ya namna hiyo, na tunawaonya na kuwanasihi watu wenye namna hiyo waache tabia hizo, warejee katika ucha Mungu na wajue kuiua nafsi ni haramu na kujiua mwenyewe pia ni haramu vile vile. Kuua mtu ni haramu na wewe kujiua ni haramu. Mathalan, mtu ukinywa sumu ili ufe, kisa una shida, upate chakula, umeudhiwa na nini, alafu ukajiua. Na mtu ajiua katika kitu kitowevu, ajiua labda kaudhiwa na mke tu mathalan, anaudhiwa na mke, yeye anakwenda anajiua maskini, anajinyonga, anajipiga kisu, anajipiga bunduki na nini, so, hataki tena kuishi duniani. Umeambiwa kule kuna maisha ambayo wewe hujayatengeneza huku duniani, maisha ya akhera mpaka utengeneze hapa ndio utaishi vizuri kule uliko. Kwa hiyo nawaomba mashekhe na viongozi wote wa dini, Waislamu na wenzetu wasiokuwa Waislamu, na viongozi wetu tunao hapa kina Mzee Kilaini na wengine, tujaribu kuzungumza sana juu ya masuala haya ya watu ambao wanaleta utaratibu usiokuwepo katika nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, nchi ya kupendana, nchi ya kushirikiana, nchi ya kuombana chumvi, nchi ya kuombana mchuzi, nchi ya kuombana mahala pa kukaa, sio mahala pa kutia hofu katika nchi mpaka ikawa la yahillu limuslimin an yurawia musliman, si halali kwa Muislamu kumtisha mwenzake, akamtisha mwenzake tu, akamtisha tisha, akamkefya kefya mpaka bwana akatoka jasho kwa hali yake mbaya. Hii si halali, ni haram mutlaq. Sikwambii kujua au kumuua mtu mwingine. Mheshimiwa Rais, utanisamehe kidogo, nilikuwa nataka nigusie hapa kwa sababu hili ni jambo ambalo liko katika watu wa itikadi na watu wa imani na watu wa dini kulisemea. Nyinyi kama serikali kulisemea likaisha, haliwezi likaisha. Lakini watu wa dini wana dauru, wana role kubwa ya kuweza kusema na watu wakawasikiliza, kwa sababu wanagusa katika zile itikadi zao. Kama nilivyosema hapa kwamba mtu akijiua au akimuua mtu mwingine motoni moja kwa moja. Kwa hiyo jambo hili likemewe na watu wa dini na tulifanyie shughuli kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapoa. Nigusie juu ya masala ya sensa kidini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumza sensa kiserikali. Mimi nataka kuzungumza kidini kwa sababu kuna wajinga fulani wanaona kwamba sensa haiko katika dini. Ya la ajabu. Huyu shekhe huyu anatoka sehemu gani? Kasomea wapi shekhe wa namna hii? Anaona sensa kwamba jambo ambalo halipo. Sensa ipo katika Uislamu, sensa ipo katika dini. Muda si rafiki kutaka kuleta mchanganuo wa wapi pameelezwa kwamba sensa ipo. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuwa sensa ipo. Maneno ya mkato ni kwamba sensa ipo na wajitokeze Waislamu na wananchi wote kwa ujumla hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa, kwa sababu hayo yote yanajumlisha kuleta maendeleo ya taifa letu. Ninawaagiza mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, makhatibu, mashekhe wanaotoa mawaidha mbalimbali katika hafalati mbalimbali na katika mwahala mbalimbali, wajaribu kuizungumzia sana hii swala la sensa ili kuwahimiza watu kuweza kujitokeza tarehe 23 Agosti 2022 kwa ajili ya kuhesabiwa. Ni kwa ajili yetu sisi, wala mtu asione katika fikra yake kwamba serikali imezungumzia sensa, kwenda katika sensa ni jambo ambalo la serikali, tunaishughulikia serikali, tunahangaikia serikali. Sio swala la serikali, ni swala la wananchi wa Tanzania, ni swala la maendeleo ya sisi wenyewe.
Kama wananchi wa Tanzania, serikali inasimama kuangalia maslahi ya wananchi, ni pamoja na kuangalia madawa kiasi gani, kuangalia kitu gani kiasi gani. Hayawezi kuyafanyika hayo kama haijulikani idadi yetu katika nchi yetu hii ya Tanzania.